Karibu msikilizaji. Kundi la waasi wa M23 linalodaiwa kusaidiwa na vikosi vya Rwanda hapo jana lilianzisha mashambulio mapya mashariki mwa DRC, hii kujaribu kuingia Bukavu kutoka Goma, operesheni inayoanzishwa wakati wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wakitarajiwa hapo kesho nchini Tanzania kwa mazungumzo kuhusu mzozo wa DRC. Katika hatua nyingine, mamia ya miili ya watu waliouawa wakati kundi hilo likiingia Goma imezikwa hapo jana. Taarifa zaidi na Benson Wakoli.
Vyanzo kadhaa vya habari vimesema mapigano makali yameshuhudiwa katika mji wa Nyabibwe kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23 pamoja na makundi yaliyojihami yanayounga mkono serikali. Haya yanajiri wakati katika mji wa Goma shughuli ya kuwazika watu waliofariki wakati wa vita kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ikianza. Juma lililopita Umoja wa Mataifa ulikuwa umesema zaidi ya watu 900 waliuawa na wengine 300 kujeruhiwa wakati wa vita vya M23 walipowasili katika mji wa Goma.
Tukisalia nchini DRC, baraza la kitaifa la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini humo CENCO, katika ushirikiano na makanisa ya Kiprotestanti nchini humo ECC, limetangaza kuwa linataka kuanzisha mijadala ya kitaifa itakayojumuisha kundi la waasi wa M23 ili kutafuta mwafaka wa mzozo unaolikumba taifa hilo. CENCO na ECC zimesema kuwa amani ya kudumu haiwezi kufikiwa bila mazungumzo na pande zote, kama anavyoeleza katibu mkuu wa jumuiya ya makanisa ya Kiprotestanti ECC, Mchungaji Eric Nsenga.
Dans notre approche, nous visons la paix durable.
Katika mtazamo wetu tunalenga amani ya kudumu.
Il serait pas aberrant, sinon illusoire de penser avoir la paix sans inclure tous les acteurs concernés.
Kwa vyovyote vile itakuwa ni upotovu kama sio uongo kufikiria kuwa na amani bila kujumuisha wahusika wote.
Donc, M23, c'est vrai, ça devient comme une psychose.
Naam, kuna M23. Ni kweli inaleta wasiwasi.
Il y a beaucoup de choses à se dire, mais gardez à l'esprit que voulons-nous?
Kuna mengi ya kuzungumza nao, lakini kumbuka tunataka nini?
Nous ne pouvons pas en même temps dire nous voulons la paix et en même temps nous soyons sceptiques à tout mécanisme qui peut conduire à la paix.
Hatuwezi kusema tunataka amani, lakini wakati huo huo kuwa na mashaka na utaratibu wowote unaoweza kusababisha kuwe amani.
Notre posture est celle de transformer les conflits en opportunités de vie.
Msimamo wetu ni ule wa kubadilisha migogoro kuwa fursa za maisha.
Ni sauti yake Mchungaji Eric Nsenga, katibu mkuu wa jumuiya ya makanisa ya Kiprotestanti ECC nchini DRC. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameamuru vikosi vya nchi hiyo kujiandaa kuondoka mashariki mwa DRC ikiwa ni sehemu ya kuheshimu tangazo la kusitishwa mapigano na kupisha mazungumzo. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba ameinyoshea kidole jamii ya kimataifa kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya Rwanda inayounga mkono waasi wa M23 ambao wanajaribu kuchukua miji zaidi huko Goma.
This is not just about Congo.
Hili sio swala la Kongo, ni swala la utu.
This is about humanity. You can't get away.
Hauwezi tu kuachwa ukiwa unaua watu kwa miaka karibu 30 ukanyamaziwa.
You can't get away with killing people for 30 years just like that. You can't get away with killing peacekeepers just like that.
Hauwezi kuachwa kwa kuwa walinda amani hivyo tu. Hii ni kashfa.
So it is a scandal.
Watu wanapaswa kusikia aibu wanapoingia katika ofisi, hata baada ya kuona kile ambacho nchi yao inakifanya.
People should be ashamed to walk in there after what their country is doing.
Lazima waone aibu na tutawakumbusha.
People should be ashamed, and we will remind them of that.
Na wale wanaoamua kukaa kimya tu bila kuchukua hatua, tutawakumbusha kila mahali na katika kila fursa tutakayoipata kuwakumbusha.
And the ones who stand by silently and do not do anything, we will remind them everywhere, at every single opportunity, we will remind them.
Hawatapumzika, hawatalala, kwa sababu sisi hatupumziki, hatulali na watu wetu wanaendelea kufa.
They will not rest, they will not sleep, because we are not resting, we are not sleeping, our people are dying.
Sauti yake Therese Kayikwamba, waziri wa mambo ya nje wa DRC. Mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita ICC imesema inaendelea kufuatilia hali kwa karibu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa mashtaka Karim Khan akisema tayari kuna uchunguzi unaoendelea, akiwataka yeyote aliye na ushahidi kutoa ushirikiano kwa mahakama hiyo. Umoja wa Mataifa unasema wanawake zaidi ya 100 walibakwa na wengine kuchomwa moto wakiwa hai baada ya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kuvamia gereza la Munzenze mjini Goma ambako mamia ya wafungwa pia walitoroka. Maelezo zaidi na Ruben Lukumbuka.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa wanawake kati ya 165 na 167 walivamiwa na kunyanyaswa na wafungwa wa kiume walipovunja gereza la upande wa wanawake. Hati ya ndani ya Umoja wa Mataifa iliyoonekana na vyombo vya habari inabainisha na kwamba wengi wa wanawake hao waliuawa baada ya wafungwa kuchoma moto magodoro katika gereza hilo. Video tofauti zilizoenea katika mitandao ya kijamii Zilionyesha watu wanaoaminika kuwa wafungwa waliotoroka katika gereza la Munzenze wakiwa wamewasili katika mitaa ya Goma, huku picha za jela kuvunjwa za wiki iliyopita zikionyesha watu wakitoroka kutoka jengo hilo, moshi ukiendelea kupaa kwa nyuma.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametoa ahueni ya kusitishwa kwa msaada wa nje kwa nchi ya Haiti, uamuzi ambao sasa utashuhudia Washington ikitoa mamilioni ya dola kusaidia operesheni za usalama kwenye taifa hilo. Kufahamu zaidi, hapa ripoti ya Emmanuel Makundi.
Kwa mujibu wa msemaji wa ofisi ya Rubio, Marekani haijasitisha misaada yoyote kwa kikosi cha kimataifa cha kulinda amani kwenye taifa hilo, kauli aliyoitoa wakati huu Rubio akianza ziara ya Jamhuri ya Dominika. Katika taarifa yake, Rubio ameidhinisha kiasi cha dola za Marekani milioni 40 kama msaada wa idara ya polisi ya Haiti na polisi wa kimataifa wanaoongozwa na Kenya. Aidha, ripoti zinasema kufuatia tangazo hilo, Washington Jumanne ya wiki hii ilituma magari maalum ya kijeshi kwa kikosi cha kimataifa kilicho chini ya Kenya, uamuzi unaotengua msimamo wa awali kuhusu kuzuia misaada ya nje. Katika hatua nyingine, Waziri Rubio amesema nchi za Misri na Israel zitaendelea kupokea msaada wa nchi yake.
Kazi ya kutafuta mwili wa mchimbaji mmoja aliyebakia chini ya mgodi kwa kuangukiwa na kifusi baada ya miili ya wenzake wawili kuopolewa limesimama kwa muda kupisha zoezi la kutoa maji ambayo yanazidi kuongezeka na changamoto kukatika katika kwa umeme. Franki Mshana ana taarifa zaidi kutokea kule Kahama.
Akieleza hali hiyo, kaimu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga, mrakibu msaidizi Thomas Majuto, pia ameyataja majina ya wachimbaji hao watatu waliofikwa na ajali hiyo.
Wa kwanza ambaye alipatikana siku ya kwanza akiwa wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula. Kwa utaratibu ulivyo kwa sasa hivi hakuna shughuli za uchimbaji ambazo zinaendelea eneo hili. Tunafanya juhudi za kumtoa aliyebaki humo, alafu baada ya hapo ndo tutatoa tamko la nini kinaendelea.
Kuhusu zoezi la uopoaji kusuasua likidaiwa kusababishwa na changamoto ya kukatika katika umeme mara kwa mara, meneja wa mgodi anaeleza, huku baadhi ya ndugu wakieleza hisia zao kuhusu upatikanaji wa mwili wa ndugu yao.
Changamoto kubwa ni maji, na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme maanake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo ni waombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo.
Mimi naumia sana moyoni, ndugu yangu akiwa mpaka muda huu yuko chini, nasikitika sana. Nachokiomba mimi serikali kuanzia mpaka muda huu iunge mkono tu kumtoa ndugu yetu tumpeleke marehemu nyumbani.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Kahama Bimboni Mhita, baada ya kukagua zoezi la uopoaji linavyoendelea, anasema.
Lakini kikubwa kama ambavyo nimesema ni kwamba ipo haja sasa hivi baada ya hili tutapambana tuweze kuhakikisha tunafanikiwa, lakini ipo haja ya kukaa na kuona namna gani ambavyo shughuli za uchimbaji kwenye kipindi hiki cha mvua tutaweza kuzipunguza au kuregulate. Kwa hiyo tungetamani kwamba tuone namna gani ambavyo kipindi hiki cha mvua hizi ajali zinaenda kupungua.